Ni lazima uwe na usafirishaji. Tulikuwa na reli hii ambayo ilikuwepo kwa mfano katika usafirishaji kwa njia ya reli ya wakoloni ya muda mrefu sana, karibia mwaka 1910 na kitu na 12. Lakini ukiangalia hii reli pamoja na kusuasua kwake bado ilikuwa kwenye standard ya zamani, kwa sababu ni reli ambayo karibu kwa sasa inatembea kilomita 30 kwa lisaa. Kufufuka kuja na reli, mpango wa ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo wanasema SGR, ilikuwa ni lengo la kwamba wanakuja na reli ya kisasa ambayo reli hii ina uwezo wa kubeba karibu tani milioni 10,000 kwa wakati mmoja, ambayo tunasema ni sawa na malori karibu 500 yenye tani 20 20. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba umekuja na mfumo wa kisasa wa usafirishaji wa mizigo kutoka viwandani kwenda masokoni na kutoka masokoni mazao kufika mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kusaidia uchumi kuweza kwenda na kusaidia. Sasa ilikuwa ni njia mojawapo katika usafirishaji, lakini wakati huo una bandari. Sisi hapa miaka nyuma hapa tulikuwa even sasa hivi, kwa maana kwamba hapa ndo kama tunasema ni Dubai ya Afrika Mashariki kwa ndio Dar es Salaam, kwa maana tunazo hizi nchi za Malawi, Kongo, Burundi zinakuja kuemea hapa, kwa maana tuna import bidhaa zinazotoka nje, wao wanakuja hapa kuweza kuchukua kwenda kwenye nchi zao, nchi zote hizi za maziwa makuu. Sasa wanafikaje kule na mizigo inapitaje baada ya kupita barabarani ambao malori yanaweza karibu barabara zetu? Unaisaidia, unaiunganisha bandari pamoja na reli. Ndio huyu mkakati kwamba sasa bidhaa zinaweza kutoka bandarini zikasafirishwa zikaenda mpaka kwenye hizi nchi nyingine ambazo ni Kongo pamoja na Rwanda na hizi nchi nyingine. Kwa hiyo unaona kwamba muunganisho wa miundombinu ambayo unaweza kusaidia uchumi wetu katika nyanja mbalimbali. Lakini ukiacha hiyo mikakati, pia tunazungumza mkakati wa umeme. Mradi wa kimkakati wa umeme ambao tunasema kwamba kuanzia mwaka 61 tupate uhuru mpaka sasa hivi tulikuwa kwenye megawati 1600. Lakini Mheshimiwa Rais alivyoanzisha mkakati wa ujenzi wa Singida Gorge ule, Mwalimu Nyerere Hydraulic Power wenye sawa na uzalishaji wa megawati 2115. Ni mkakati ambao unazalisha zaidi ya megawati ambayo tumewahi kuzipata tangu tupate uhuru. Lakini tija yake iko wapi? Kwanza tunakwenda kwenye uchumi wa kisasa ambao tunasema hata hii treni inayokuja ambayo itakimbia karibu kilomita 160 kwa saa itatumia umeme. Kwa hiyo mahitaji ya umeme ni makubwa. Lakini unapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, mahitaji ya umeme yanakuwa ni makubwa, kwa sababu hata huko vijijini ambapo tunasambaza umeme, tayari shughuli za kiuchumi, viwanda vidogo vidogo, hata saluni, hata ukamuaji, sio miwa nini, yote inahitaji viwanda.